Naam, karibu katika mwendelezo wa video zetu, na katika video hii nitakwenda kukuelekeza namna ya kufanya selections za image katika Photoshop. Tuna selections za namna mbalimbali katika Photoshop, lakini basics ni hizi tatu. Ya kwanza hii hapa kama unavyoiona ni rectangle marquee tool ambayo shortcut yake ni M. Ya pili inaitwa lasso tool ambayo shortcut yake ni L, na ya tatu inaitwa quick selection tool ambayo shortcut yake ni W. Na kitu kizuri zaidi kuhusiana na Photoshop ni kwamba pale ambapo utaselect tool husika utakuta kuna kama video inayokuelekeza namna gani ya kuweza kutumia. Mfano hii ni lasso tool yenyewe ina make freehand selection, na utaona unaonyeshwa video upande wa kulia hapo ambayo imeandikwa learn how, namna gani ya kuweza kutumia lasso tool. Lakini pia katika hii selection tutakapokuwa tunajifunza hatutaacha kitu kinachoitwa move tool. Kwa hiyo kile tutakapo select basi tutakuwa tunajitahidi kumove ile image ili kuwa na uhakika kwamba tumefanya selection ambayo inatakiwa. Kabla ya yote, kitu cha kwanza kabisa, mbali na hizi tuna option nyingine ambayo ni select. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye select utakuta kuna select all, kuna deselect, kuna inverse, kuna selections nyingine nyingi ambao kuna quick mask mode, kuna select and mask. Zote hizi ni option ambazo pengine tutazidi kuzifahamu kadri tunavyozidi kuendelea na mafunzo haya. Mfano tuanze na hii select all. Ukiminya select all utakuta kwamba hii image yako yote kuna boundaries hizi zimekuwa selected zote. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukamanipulate image yote, unaweza ukaimove kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na shortcut ya kuselect all ni control A. Kwa ili kuwa sure kama image yote imekuwa selected, cha kufanya una click hii move to na unajaribu kuimove image yako. Kwa hiyo utaona image yote imekuwa selected vizuri zaidi. Kurudi katika ile position yako, basi unaminya control Z au control Z. Kumbuka image hii nimeiattach hapa, kwa hiyo utakachokifanya ni kuichukua na kuiload katika Photoshop ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo baada ya kuselect hiki kitu, unaweza ukimove as much as you want mpaka pale ambapo utaamua kudeselect. Na kudeselect unafanyaje? Unaenda kwenye select, then utakuta option imeandikwa deselect, au unaweza kutumia shortcut ambayo ni control D na deselection ikawa imefanyika vizuri kabisa. Baada ya hapo tuanze kutumia tool ya kwanza ambayo sasa ukiona kuna down arrow, kuna ka arrow fulani haka sehemu ya chini kabisa kwenye hizi tool, ujue kwamba kuna options nyingi. Ili uweze kuziaccess hizo option, una right click mouse yako na utazipata options nyingi. Kuna rectangular marquee tool na elliptical marquee tool, kuna single row na single column. Zote hizi zinafanya kazi moja, ila unaweza ukaona tu shapes ni tofauti. Nitakuelekeza rectangular marquee tool na elliptical marquee tool. Lakini pia tuna hii lasso tool ambayo uki right click utakuta kuna lasso tool yenyewe, lakini kuna polygon na kuna magnetic lasso tool. Zote hizi zinafanya kazi moja, lakini ni utofauti tu wa kuweza kukamilishia ile shape au selection unayohitaji. The same katika quick selection tool na magic wand tool, zote hizi tutajifunza. Tukianza na marquee tool ambayo ni ya kwanza kabisa, hii hapa rectangular marquee tool. Hii ni rectangular. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mfano tu assume screen hii hapa ya hii picha yetu ya Samsung, tunataka tu iselect. Kwa hiyo utaenda kwenye angle ya kwanza kabisa hii hapa, uta click then uta hold mouse yako na uta drag mpaka uwe na uhakika kwa kiasi kikubwa zile pixels zote au ile eneo yote umeweza kuichagua, then una release na ile eneo lako itakuwa selected. I'm not too perfect katika selection kwa sababu nafanya training, lakini naamini wewe lazima utakuwa makini sana kwa kutumia keys nizo kuelekeza, mfano control plus kuweza kuzoom na kuona namna gani selection yako inafanyika kwa umakini zaidi. Kwa baada ya hapa tunaweza tukaja katika move tool na tukajaribu ku move hii selection tuliyoifanya, na movement yako itakuwa possible kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pale tu ambapo utakuwa umeselect appropriate kile kitu ambacho unataka kumove. Kwa hiyo you will keep on moving this selection mpaka pale ambapo utadeselect. Na kudeselect kama nilivyokuambia, unaweza ukaenda kwenye select ukafanya deselection au ukaminya control D na ukawa umeiselect vizuri. Baada ya hapo, kama ulienda one step unaweza ukaminya control Z na hiyo ikarudi sehemu hiyo, au kama ukwenda one step basi utashika control alt Z na unaweza ukarudi katika selection ya kwanza hatua kwa hatua, baadaye ukaminya control D au ukafata select na ukaenda kudeselect ukarudi katika hatua ya mwanzo. Lakini pia kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba mfano unaweza tena ukaja hapa hapa na ikaja hii elliptical marquee tool. Sasa hii ukishasema elliptical maana yake ni duara, kama duara fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiklik sehemu yote na ukaanza kuchora hivi, basi hii duara yako inakuwa inazidi kujichora na baadaye ina select. Unaweza ukaona unazidi kuchora na baadaye una select. Sasa kwa mfano tuangalie tuna hichi kitu hapa, Tutake kukimove kwa namna moja. Kwa hiyo hii unaweza ukaona unapotaka kumove kitu ambacho au picha ambayo ina shape ya duara ni ngumu kidogo kwa kutumia hiyo rectangular marquee tool. Kwa hiyo ndio maana tunatumia labda hiyo elliptical marquee tool. Kwa namna gani unafanya? Unaweza uka click at the center hapa na ukajaribu kuchora hii shape, lakini utaona unapozidi kuchora bado haikupi wewe uhuru wa kuweza kuselect vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hii elliptical shape inahitaji kuwa very perfect shape ili iweze kukusaidia wewe kuselect kitu ambacho unakuwa unakihitaji. Otherwise hiyo shape haitakuwa very perfect na utazidi kupata ugumu pale ambapo unataka ui select hii shape. Kwa kitu cha kufanya ili uweze kupata a perfect shape, mfano ni kwamba nikuelekeze kwa namna hii, ni kwamba ukiwa una click unataka uanze kudraw hiyo shape, ni lazima uwe umehold shift key. Kwa ukiwa umehold shift key na unaanza kudraw hiyo shape kwa namna yote, basi utakuta inakuja shape ambayo ni very perfect. Kwa una hold shift key then unaanza kudrag, basi utakuta shape ambayo unaidrag ni very perfect. Lakini pia mfano katika kesi hii ukaja hapa at the center uka hold shift na ukaanza kuclick, utakuta shape ni very perfect, lakini mbali na kuwa perfect inahitaji kuja kuiposition eneo hili. Kwa hiyo unaweza kukuta ni time consuming kidogo. Na utafanyeje sasa ili mambo yawe mapema? Kwa kitu cha kwanza, kuna njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kuselect kitu from the center na kikaenea katika kitu chote. Kwa mfano tu assume kwa hii object yetu center ni hapa. Sasa ukitaka create shape ambayo ni nzuri bila shida yoyote, maana yake unaminya alt key. Ukiminya alt key then unaanza kuchora, utakuta kwamba hii shape inakuwa namna hii, inaanza from the center na inakuja kuwa namna hii. Lakini bado unaweza usiridhike, kwa sababu kadri unavyozidi kuchora hii shape unakuta inaenda kwa namna tofauti tofauti, mara iende kulia, kushoto au juu. Basi ili uweze kuchora shape nzuri, pia unaenda at the center, una click alt, lakini pia una click shift zote kwa pamoja, alafu unaanza kudrag. Kwa utakuta shape inatoka from the center, lakini inakuwa ni very perfect circle. Umeona, inakuwa ni very perfect circle. Kwa hiyo naamini utajaribu kuchora kwa namna yote ambayo unaona ni nzuri from the center, then una hold shift alt, baada hapo unaanza kuchora circle yako mpaka utakapohisi ni very perfect na imehit kile kitu unachokihitaji. Kwa hiyo nimejaribu kuchora hii shape ambayo elliptical shape ambayo ni nzuri. Baada hapo nikija kwenye move tool basi na click na utakuta boom, kwa kiasi fulani nimefanikiwa kutoa ile upper part, na hii nina uwezo wa kuimanipulate au nikaiweka sehemu yoyote ambayo nina ihitaji. Kwa baada ya hapa naminya control Z ili niweze kurudisha sehemu iliyopo. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba baada ya kuclick hiyo kitu bado unaweza ukacopy hiyo selection yako na ukapaste sehemu nyingine. Mfano ukisha select hii sehemu ya kwanza unaenda kwenye edit, then baada ya hapo unaenda kwenye copy, alafu unarudi tena kwenye edit, unaenda sehemu ya paste ili kupaste. Sasa unaweza usione iko sehemu gani hii kitu, lakini kwa sababu umesha select move tool unaweza ukaja sehemu hii na ukamove hii kitu, kwa utakuta ulikuwa umecopy na kupaste na ukaimove sehemu hii. Kwa unaweza ukafanya pasting mara nyingi uwezavyo, na utakuta sasa hiyo object yako inatokea sehemu nyingi na unaweza ukaiarrange kadri ambavyo unaweza. Kwa mpaka hapo utakuwa na uwezo wa kuweza kumanipulate image yako ikaonekana vizuri zaidi kwa kuweka techniques na techniques nyingi ambazo zitafanya uzidi kuitengeneza image yako kwa namna ambayo wewe binafsi ungependa iwe. Na hapo ndipo inakuja concept of art or photographic design. Wewe unaweza kuwa designer kwa kuangalia vitu kama hivyo.